Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya magolikipa wenye clean sheet nyingi katika ligi kuu ya NBC. Bila kusahau tutakwenda kuangalia orodha ya wachezaji wenye asisti nyingi katika ligi kuu ya NBC na orodha ya mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia ligi ya msimu huu imekuwa na upinzani mkubwa. Tunashuhudia vilabu vinatoana jasho, huku wachezaji katika zile tuzo binafsi nao pia wanatoana jasho. Tukienda kuanzia kwa upande wa magolikipa wenye clean sheet nyingi katika ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Golikipa mwenye clean sheet nyingi anayekamata nafasi ya kwanza ni Djigui Diarra, screen protector, golikipa wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 13. Golikipa anayekamata nafasi ya pili ni Ley Matampi, ambapo golikipa huyu ni wa Coastal Union, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 14 sawa sawa na. Tukienda kuanzia kwa upande wa golikipa anayekamata nafasi ya kwanza ni Djigui Diarra, screen protector, golikipa wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 14. Golikipa anayekamata nafasi ya pili ni Ley Matampi, huyu ni golikipa wa Coastal Union, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 14. Golikipa anayekamata nafasi ya tatu kwa kuwa na clean sheet nyingi ni Jonathan Nahimana, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 10. Golikipa anayekamata nafasi ya nne ni Constantine Mlami, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 10. Golikipa anayekamata nafasi ya tano ni Ayubu Lakred, golikipa wa klabu ya soka ya Simba, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 9. Golikipa anayekamata nafasi ya sita ni John Nobe, golikipa wa Tabora United, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 9. Golikipa anayekamata nafasi ya saba ni golikipa Yona Amos, golikipa wa Tanzania Prisons, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 8. Kwa upande wa golikipa anayekamata nafasi ya nane ni Mohamed Mustafa, golikipa wa klabu ya soka ya Azam, ambapo golikipa huyu ana clean sheet 8. Na kwa upande wa golikipa anayekamata nafasi ya tisa ni Mohamed Hussein, golikipa wa Dodoma Jiji, akiwa na clean sheet 7. Tukija katika orodha ya wachezaji ambao wana asisti nyingi katika ligi kuu ya NBC, mchezaji anayeongoza kwa kuwa na asisti nyingi anayekamata nafasi ya kwanza ni Kipre Junior. Huyu ni mchezaji wa Azam Football Club akiwa na asisti 9. Mchezaji anayefuatia katika nafasi ya pili ni Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo Aziz Ki ana clean sheet 8. Yao Otoula Kwasi, fullback wa klabu ya soka ya Yanga, akikamata nafasi ya tatu akiwa na asisti 7. Faisal Salum, Zanzibar Finest, huyu anakamata nafasi ya nne akiwa na asisti 7. Kwa upande wa Clement Mzize anakamata nafasi ya tano akiwa na asisti 6, huku Mwamba Lusaka Clatous Chama akikamata nafasi ya sita akiwa na asisti 6. Kwa upande anayekamata nafasi ya saba ni Lusajo Mwaikenda wa Azam mwenye asisti 6, na Mohamed Hussein fullback wa klabu ya soka ya Simba anakamata nafasi ya nane akiwa na asisti 6. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wa ligi kuu ya NBC wenye asisti nyingi. Tukirudi katika ile orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu huu ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya saba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga akiwa na magoli 9. Mchezaji anayekamata nafasi ya sita ni Marouf Tchakei, mchezaji wa klabu ya soka ya Ihefu akiwa na magoli 9. Mchezaji anayekamata nafasi ya tano kwa kuwa na magoli mengi katika ligi kuu ya NBC ni Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba akiwa na magoli 10. Mchezaji anayekamata nafasi ya nne kwa kuwa na magoli mengi katika ligi kuu ya NBC ni Max Nzengeli Mpia akiwa na magoli 11. Mchezaji anayekamata nafasi ya tatu kwa kuwa na magoli mengi katika ligi kuu ya NBC ni Waziri Junior Shentembe, mchezaji wa klabu ya soka ya KMC akiwa na magoli 12. Mchezaji anayekamata nafasi ya pili kwa kuwa na magoli mengi katika ligi kuu ya NBC ni Faisal Salum, ambapo Faisal ana mabao 18. Mchezaji anayeongoza katika orodha katika mabao ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, ambapo Aziz Ki ana mabao 18. Mara baada ya kuwatazama wafungaji wa ligi kuu ya NBC, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye unamuona atakwenda kumaliza kama mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC? Toa maoni yako katika eneo la comment kati ya Aziz Ki na Faisal Salum, na tutakuja kuyasoma maoni yako.